Tunaanza na mwadhiri upande wa wenzetu Waislamu. Yahaya, panda juu, muulize swali dogo tu, sitaki kubwa leo, punguza, teremsha. Naomba tutulie tusikilize swali.
Waislamu takbir. Lakini kabla ya swali, hebu nisomee Wakolosai 3:16. 3:16.
Wakolosai 3:16.
16.
Wakolosai 3:16 inasema hivi. Inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu
Naam. Huyu Paulo anawaamrisha, sio neno la Mungu, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Paulo ndiye anawaambia Wakristo.
katika hekima yote,
Yaani nyinyi mwe mnamtaja Yesu, ina maana Wakristo mpaka sasa hawajawahi kumtaja hata Mwenyezi Mungu aliyemleta Yesu.
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
Unaona maagizo ya Paulo hayo, anawaambia Wakristo.
na nyimbo
Unaona nyimbo, kumbe aliyewaambia waimbe nyimbo ni Paulo, sio Mungu.
na tenzi za rohoni,
Na tenzi za rohoni.
huku mkimwimbia Mungu kwa neema.
Atakayetawalia kusalia salatu janaza, na kama ilivyokuwa ada, kabla hatujaswali ni utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiufuata anapotaka kuswalia swala ya jeneza. Kwanza kutangaza kama kuna mtu ambaye alikuwa akimdai marehemu au alikuwa akidaiwa na marehemu. Na mahala hapa mara nyingi wanapoulizwa, kuna baadhi ya watu wanajisikia tabu ikiwa ni watu wa karibu wa marehemu kwamba asijitokeze, bali kujitokeza ndiyo salama na safari ya maiti wetu inakuwa ni ya kheri inshallah. Kwa hivyo kama ndugu yetu alikuwa kuna mtu yoyote amemwazima anadaiwa, basi tunaomba ajitokeze, au alikuwa akimdai marehemu, basi kuna namna mbili. Kwa sasa unaweza ukajitokeza. Mimi ninayezungumza ndiye nitakayechukua dhamana kwa niaba ya Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania kwa deni ambalo litakuwa limebaki kwa Maalim Yahya. Kwa kuwa ndugu zake wao si Waislamu, basi sisi nduguze katika imani tutalibeba jukumu hilo kwa deni analodaiwa. Kwa hivyo inshallah tunaswali swala ya jeneza. Ukimya huu maana yake hakuna anayemdai wala anayedaiwa. Nyoshe swafu vizuri.
Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kusujudu. Ukisujudu lazima utakuwa umemtukuza nani? Mungu. Nini maana ya kusujudu?
Tunyoshe safu
Nyakati wa Pili 7:3.
kama ilivyotangaza nafsi lmumini muallaqatun bidainihi hatta yuqda
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
anhu, nafsi ya muumini imetundikwa na deni lake mpaka litakapolipwa.
Nyakati wa Pili 7:3 inasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote,
Hali ili agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
uliposhuka ule moto,
Naam.
Jitahidi tusome haya ili
utukufu wa Bwana ulikuwepo juu ya nyumba.
Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
alikuwa anamdai Sheikh Yahya afike kwa wale waliojitambulisha kwamba wamwahi,
Wakasujudu kifulifuli
Unaona, wakasujudu kipulipuli.
inshallah tutasaidia. Tunyoshe safu kwa sababu safu ni
hata nchi sakafuni,
Na hata nchi sakafuni.
sawa na umetoka kusimamisha swala. Tafadhalini tusimamiane,
Wewe wa Kristo, sakafu ni juu, floor.
tuzibe sufufu ya kwa imani.
Sakafuni.
wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema.
Unaona? Kwa hiyo ukisujudu kichwa kiguse kwenye ardhi, hapo utakuwa umemwabudu nani? Mungu. Kama hujasujudu bado hujamwabudu nani?
Istawu wa'tadilu.
Mungu. Mungu akae kwenye kiti na wewe kanisani ukae kwenye kiti, basi atakuwa na.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Inshallah tusome Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallim tasliman kathiran kathiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi sirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Waskinhu makana fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi, kana musii'atan fatajawaz an sayyi'atihi, walqihi bi rahmatika fil janna ya arhamar rahimin. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu, waghfir lana wa lahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli Allahumma barik ala abdika rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Inshallah tunazika hapa eneo hili la msikiti, na tutoe tu maelekezo utaratibu wa kuingia kaburini. Tutawakilishana sote, tumekuja kuzika, lakini watu wachache watawakilisha wengine. Imamu au kiongozi atakayewakilisha msikiti huu na imamu atakayewakilisha msikiti ule wa karibu na Mwalimu Yahya, Sheikh Yusuf.
36 Matendo ya Mitume inasema, alipokwisha kunena haya, akapiga magoti
Naam. Naam, akapiga magoti.
akaomba pamoja nao wote, wakalia sana wote,
Ndio maana tunakuta watu Yesu anagonga mpaka ukuta.
wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Kumbe kanisani mkipiga magoti mnambusubusu Paulo, hamjamwabudu Mungu. Hamjamwabudu Mungu. Sallallahu ala Muhammad. Alafu wewe kijana, hebu soma 8:9 Matendo. Mambo haya ndani ya Uislamu huwezi kupata. 8:9 Matendo.
8:9 Matendo ya Mitume inasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni
Simeoni. Simeoni tulia, ni jina la Kikristo.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Kwa hiyo mchawi ni Simeoni, na Simeoni ndio Wakristo wenyewe. Kwa hiyo Simeoni wa Uislamu. Simeoni huyo Simeoni. Na Simeoni sio Muislamu, Simeoni Mkristo. 13:6 Matendo. 13:6 Matendo. Wachawi wanapatikana ndani ya Biblia. Hakuna aya ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu ni wachawi. Hakuna. Sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusujudu. Endelea.
13:6 Matendo ya Mitume inasema, na walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Umeona Biblia hiyo Bar Yesu ndio chawi limepatikana ndani ya Biblia. Hapa mada ni kusujudu. Ipi ibada ya kweli? Ipi ibada ya kweli ya kusujudu? 12:1 Walawi. 12:1 Walawi. Hii siiachi. Hii ni wakati mwafaka.
12:1 Walawi. 12:1 Walawi inasema
hii 12:1 Walawi ni mwafaka.
Inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie,
mwanamke
akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yunajisi siku 7, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Siku ya 8 mtoto atatairiwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 30 na
Endelea. Tulia. Nyinyi wa Kristo makanisani, mwanamke akiwa na hedhi anaingia tu, tunaluka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaluka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaluka na Yesu, tunacheza na Yesu. Yaani mna hatari nyie.
222, 222 Qur'an.
Ndio maana sisi Qur'ani 2:221 Qur'ani 2:221
2:221 Qur'ani
2:221.
Ndani ya kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Ujumbe umefika hapo.
Nani uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala msioe wanawake wa
222 hapo hapo teremka chini.
222. Inasema, na wanakuuliza juu ya hizi, waambie huo ni uchafu, basi jitengeni na wanawake wakati wa hedhi zao.
Naam, Umeona, Qur'ani imetoa mwongozo kwamba wanawake wanapokuwa katika hedhi jitenge, jitenge. Na ndio maana sisi Waislamu hata mwanamke akiwa katika hali hiyo, jamani, msikitini anaingia mwanamke. Sasa angalia nyinyi wa Kristo, hajulikani mwanamke na hedhi au hana.
Muda umeisha.
Hakuna mwanamume kama Yesu.
Muda umeisha.
Salamu alaykum.
Tumswalie Mtume. Bado kesho tunamalizia somo la Paulo. Kesho tuna mada ndio tunafunga Paulo ni mtume au si mtume, mpaka tuone hapa mwanaume nani. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir, mpaka tuone kidume Muislamu au Mkristo, tutaona kidume. Haya, sasa maswali pia, kila mtu ana hiari yake. Haya, panda juu hapo, panda juu, mtafsirimu wote. Wewe lete mic hiyo, lete mic hiyo. Kama kuna mwingine waje wanasilimu wote wateremke pamoja. Usimwangalie, utumie hii hapa. Semeni bismi lahi rahmani rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Takbir! Takbir! Kuna mtu kanipigia simu hapa lakini mimi sipokei. Kwanza sikilize muhadhara. Jina lako unaitwa nani wewe wa kwanza?
Jina langu Dickson.
Eh?
Dickson. Dickson nani?
Dickson Aston.
Laston.
Aston.
Aston, ulikuwa Mkristo.
Nilikuwa Mkristo.
Sasa hivi unataka jina gani katika Uislamu?
Nataka jina la Musa.
Musa, takbir. Wewe hapo jina lako?
Magnus Peter. Magnus Peter.
Magnus Peter. Magnus Peter. Magnus Peter. Wewe jamaa unatisha wewe. Unataka jina gani katika Uislamu?
Razak.
Razak. Takbir. Abdurazak, Abdurazak. Ninyi Waislamu kazi hii tunafanya, nyinyi mnasaidia kazi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni ninyi pamoja na sisi siku ya Kiyama, tuseme inshallah.
Muda umeisha.
Tunaambia msaidie kazi hii, Allah ndiye mlipaji. Haya, teremkeni, mambo mengine mmalize hapo kwa sababu nimepewa dakika mbili. Nimepewa dakika mbili tu. Haya, tuage. Tuage. Wewe Saimu, zungusha kamera hiyo, watu wanaaga. Toka kaanza Yohana Omari, mwadhara wa nyuma kuna 15 hatukuweka. Hawa ni katika mdahalo tu. 86. Kunja ngumi, kohoa, takbir. Nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa na Uislamu? Mkono juu. Tuseme inshallah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala Wakristo msiwe na hofu katika hilo. Hebu tupungiane mikono. Amina. Kutoka kwa wadhiri wetu, tunaanza na mwadhiri upande wa wenzetu Waislamu.
Ya haya, panda juu, muulize swali dogo tu. Sitaki kubwa leo. Punguza, teremsha. Naomba tutulie tusikilize swali.
Waislamu takbir. Lakini kabla ya swali, hebu nisomee Wakolosai 3:16. 3:16.
Wakolosai 3:16.
16.
Wakolosai 3:16 inasema hivi. Inasema Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
Naam. Huyu Paulo anawaamrisha, sio neno la Mungu, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Paulo ndiye anawaambia Wakristo.
Katika hekima yote.
Yaani nyinyi mwe mnamtaja Yesu, ina maana Wakristo mpaka sasa hawajawahi kumtaja hata Mwenyezi Mungu aliyemleta Yesu.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Unaona maagizo ya Paulo hayo, anawaambia Wakristo.
Na nyimbo.
Unaona nyimbo, kumbe aliwaambia waimbe nyimbo ni Paulo, sio Mungu.
Na tenzi za rohoni.
Na tenzi za rohoni.
Huku mkimwimbia Mungu kwa neema